Ndugu zangu wote mnafahamu kwamba magonjwa ya, kwa mfano ugonjwa wa kichaa cha mbwa, kuutibu ni ghali kuliko kuuzuia. Na ili tuweze kuuzuia, tunachofanya ni kwenda kwenye hizi chanjo. Mimi nitoe shime kwa Watanzania wote kwamba tuhakikishe tunaendelea kuchanja mbwa wetu ili tuondokane na ugonjwa huu wa kichaa cha mbwa. Kuna kampeni inayoendelea inayosema ifikapo mwaka 2030 tuwe tumeondokana na kichaa cha mbwa. Wa kufanya hili ni sisi hapa. Kwa mimi nafarijika sana kuwaona, na niseme kwamba tuko hapa, tumekuja sasa ili wote kwa umoja wetu tuondoke sasa twende kwenye vile vituo ambavyo tumeviweka kwa ajili ya mbwa wetu kwenda kuwachanja. Nipende kutoa rai kwa kuanzia kusema tuondoe vikwazo ili tuunganishe nguvu zetu kwenye sekta mbalimbali kwa kuweza kupambana na kichaa cha mbwa. Lakini pia tujitahidi kuondoa vikwazo ili tuwaunganishe wadau mbalimbali wa kitaifa, wa kimataifa kwenye nyanja hii ama shughuli hii ya kuondoa vikwazo. Lakini pia tuondoe vikwazo kwa kuongeza ubunifu. Kama nilivyosema, tuna wenzetu kama hawa wanaoshughulika na mbwa wa Afrika, wameleta ubunifu, wamekuwa na vituo ambavyo mbwa wanaoonekana barabarani ambao hawana mwenyewe, wao wanawachukua na kwenda kuwafuga. Kwa hiyo hata wewe kama umeona una mbwa unamtaka kutoka kwenye kituo chao, unakwenda pale, ukiridhika naye unaweza kumchukua. Kwa hiyo hii ni namna ya ubunifu. Kwa hiyo tuondoe vikwazo kwenda kwenye ubunifu za namna hiyo. Lakini pia tuondoe vikwazo kwa kujaribu kuratibu kampeni kubwa ya kudhibiti kichaa cha mbwa, na hii ndiyo kampeni ambayo sisi tumekuja kuifanya kwa pamoja.